Min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Musa wa Isa. Lugha kubwa imetumika. Allah anasema ameweka mfumo wa sheria mwenyewe kwenu ninyi. Mfumo wenyewe bayani minadini, mfumo huu wa dini hii, anayetaka kuishi katika dini hii afuate mfumo huu. Sharaa lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha. Haya tuliyopewa sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad ndiyo waliopewa watu wa Nuhu. Kisha akaacha lugha la wasia, akatumia lugha ya iha. Wasomaji wanajua, na vijana someni. Napenda sana kutaja vitu hivi kuhamasisha vijana kusoma. Tumetamayu lidufu, lakini akija mtu akituuliza majibu tunayo. Acha kucheza dufu, majibu una. Ndio tunatamayu, tunaimba, majibu tunayo. Na nyinyi mashahidi, mimi nilisema anayeweza namba ya simu huyo anitafute, na hayupo anayemtafuta, wanaongea huko kwenye media. Ukiweza si uje? Mimi nishatoa namba, anayejiweza anitafute. Alafu nishaghairi, hatutaki mdahalo wa ndani, hadharani, goma lipigike hadharani. Najua wewe ukija hutokubali, lakini na shida hao watu wako watakukataa mwenyewe. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha, min sharaa lakum min, hiyo lilbayani watafsir. Ameweka mfumo wa sheria kwenu Allah subhanahu wa ta'ala. Mfumo wa sheria, mfumo gani? Min ad-dini, aliliyoka hapo ni alil hadhira, mfumo unaotokana na dini hii, sio nyingine, dini hii tuliyopo sisi. Inna dina inda Allahi alislam, dini hii. Mfumo gani huo? Ma wassa bihi Nuha, ni ule ule ambao Allah alimuhusia ashikamane nao Mtume Nuhu, alafu akabadili. Usisome Qur'ani kwa macho ya nazi, mengi na yote hayaoni. Nazi na macho matatu, hakuna hata moja inaloona. Hapa alipokuwa anazungumzia sheria kwa Mtume Nuhu aliitumia ma na akatumia lugha ya tausia, sharaa lakum min ad-dini ma wasaina. Alipofika kwa Mtume Muhammad kabadili lugha, walladhi, katumia alladhi, kaacha ma, akaacha ma wasaina tausia, akatumia iha, walladhi auhaina. Angalia lugha, vocabulary mbili hizo. Qur'ani haisomwi kimiogo miogo. Ndio maana mtu anakuambia tukitaka mdalo usituambie wau gani, tutakuuliza mjomba. Wau ziko nyingi, ala ina maana 11. Alafu wewe useme tu kila unapoona ala ufasiri, tutakuuliza ala gani hiyo, fi gani hiyo, ili twende. Na ndio maana nikasema tunafanya hadharani. Wa Makonde wanasema tutakuchojoa kimoja kimoja mpaka watu wako wakuone huna jambo, vinginevyo watapiga kelele huko kwenye media. Ukija tukuachi kwa sababu huna adabu. Uislamu umefikishwa pabaya, nidhamu ya watu kukosoana imepotea, maneno machafu, lugha ya kuradiana hairai adabu wala umri. Kijana ana umri wa miaka 25, 30, 40, 50, basi anamkosoa yoyote mahala popote kwa lugha yoyote. Uislamu haupo hivyo. Alislamu dinun dhu nidhamin kamilin, Uislamu ni dini yenye mfumo kamili. Walladhi auhaina ilaika, kule ulikuwa usia, sasa huku ni taaluma, mtu kashushiwa. Angalia tofauti hiyo. Kwa Mtume Nuhu ulikuwa ni usia, Sheria kwa Mtume Muhammad kashushiwa na kuonesha uzito wa sheria ya Kiislamu. Mungu alitumia alladhi, ismu mausulu ambayo yustamalu fil aqili, sio ma ambayo yustamalu fi ghairi aqili. Soma Qur'ani vizuri. Alipotoka kwa mtume anaendelea kwa mitume wengine, akarudisha lugha ile ile, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Ukiwahesabu hawa ni mitume watano, ndio wanaitwa ulul azmi. Karudisha lugha ile, ilikuwa ni offer special kwa mtume peke yake, ndio imetumika walladhi auhaina, kulikobaki kwingine kote ni wasia.
Sallu ala nabi.
Na ndiyo sheria hiyo hiyo alipewa baba yenu Ibrahim kama inavyoeleza Qur'ani, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Yeye ndio aliotoa jina la Uislamu. Ibrahim, Musa na Isa nao sheria hii hii. Nini sasa sheria tuliyopewa ni ipi? An aqimu dina, moja. Hii ndiyo sheria, jukumu letu sote, wazee, walezi, wazazi, jukumu letu hili. Allah anasema an aqimu dina, hakikisheni munaisimamisha dini popote mwapo. Mheshimiwa Diwani, nao una jukumu la kutumikia serikali kama ambavyo una jukumu ya kutumikia dini yako. Dini inakujua. Ishi, tumikia serikali, dini ikujue. Tunapata shida wakati mwingine, wanakufa viongozi wa serikali, tunaulizana huyu dini gani? Alafu mashehe, kwa sababu tunapewa 10,000 10,000, hatusemi, hatuwaambii viongozi wa serikali, jipambanueni, tujuane mapema. Waswahili wanasema abiria pwani. Ndio unapotaka kuingia kwenye mtumbwi wa mtu, tupatane bei huku nchi kavu, sio katikati ya bahari. Unafanyaje? Tunakutosa. Abiria pwani, tupatane nchi kavu. Viongozi wa serikali tunawaombea dua, Mungu awape taufiki, wachape kazi, awalinde, waitumikie nchi yetu. Lakini pia tunawahusia kila kiongozi ajulikane kwenye dini yake na dini mjue. An aqimu dina, nukta ya kwanza. La pili, wala tatafaraqu fihi. Hakusema wala takhtalifu. Hunaka ikhtilafun wa iftiraqun. Alislamu ya'ba aliftiraq wala ya'ba alikhtilaf. Mungu kasema wala tatafaraqu. Warabu wanasema habu shay'in ala nasi fi'lu ma munia, kinachowanogea sana watu ni kufanya walichokatazwa. Laiti Mungu angesema marufuku kuswali, mtu angekuwa na swali kutwa mara 100. Lakini Mungu aliposema swalini, watu ndio hawataki kuswali. Kwa nini? Ahabu shay'in ala nasi fi'lu ma munia, kinachowapendeza sana watu kufanya walichokatazwa. Mungu anasema wala tatafaraku fihi. Sasa hiyo fio ifanye unavyotaka, mafunzi mwenzangu. Manake hiyo fihi unaweza ukaifanya hiyo fi ni dharfiyatun makania, na unaweza ukaifanya hiyo fi ikawa sababia.